Karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi nambari 1 cha spoti kanda Afrika Mashariki, Zilizala Viwanjani, ukiwa na Abula Ahmed. Kwa haraka haraka tuangalie wanamichezo ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa soka mwaka 2017 kutoka barani Afrika ni kina nani? Manake idadi ile ya maorodha imepunguzwa hadi wachezaji watatu wanaowania tuzo hiyo. Wa kwanza ni Mohamed Salah, ni mshambuliaji huyu wa timu ya taifa ya Misri baada ya kuisaidia Misri kufuzu kombe la dunia na pia kushamiri katika michuano mbalimbali katika ligi kuu nchini Uingereza akiwa anaichezea klabu ya Liverpool. Hivi sasa amefunga mabao 20 katika mashindano yote. Bila shaka ndiye mfungaji ambaye anaongoza katika timu hiyo na pia katika ligi kuu nchini Uingereza. Pierre-Emerick Aubameyang ambaye ni miongoni mwa washambuliaji mahiri kutoka barani Afrika anachezea klabu ya Borussia Dortmund nchini Ujerumani na pia timu ya taifa ya Gabon. Mwingine ni Sadio Mane, pia mshambuliaji kutoka timu ya taifa ya Senegal ambayo pia imefuzu kombe la dunia mwaka 2018 na pia timu ama klabu ya Liverpool nchini Uingereza. Nipe maoni yako, unaona nani ambaye huenda akaponyoka na taji hilo kati ya Pierre-Emerick Aubameyang, Sadio Mane na pia Mohamed Salah kutoka Liverpool? Maoni yako unaweza tuma kwa rafa 22155 bila malipo. Pia unaweza tuma kwa Twitter @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Nami nitakapo nafasika basi bila shaka nitapitia baadhi ya rafa ambazo umetuma kwenye studio. Tusonge mbele hivi sasa ni kwamba timu ya taifa Harambee Stars imeahidiwa zawadi ya shilingi milioni 50 endapo itafuzu michuano ya taifa bingwa barani Afrika mwaka 2019. Ahadi hiyo ilitolewa na